Jamani, kwanza hongereni kwa ushindi mchezo wa leo, mchezo wenu wa pili mmeshinda, mmeingia hatua nusu fainali.
Tunamshukuru Mungu kwamba mchezo umeisha salama. Pamoja na mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza kidogo. Nadhani ni vitu ambavyo vitafanyiwa marekebisho. Timu yetu imecheza, lakini unaweza kusema kwamba imecheza chini ya kiwango technically, kwa sababu vijana walikuja wakiwa wako hash sana na wachezaji wanaangalia zaidi mashindano ambayo wanaenda kukutana nayo huko mbele. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kumuona mchezaji itoi kwa 100% kwa sababu ya kuhofia injuries na mambo mengineyo. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba wameweza kutoa maamuzi ya mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu kushinda. Kwa hiyo tunasubiri mechi inayofuata na tutafanya maandalizi. Naamini benchi la ufundi litafanya kazi nzuri kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ya tarehe 8.
Mmefuzu hatua nusu fainali, mtacheza na Azam FC. Tutegemee kuona wachezaji wengine ambao wataongeza nguvu kuelekea kwenye mchezo huo mgumu.
Sasa huwezi kujua benchi la ufundi linapanga nini, lakini ninachofahamu ni kwamba idadi ya wachezaji ambao tumekuja nao wote wako sawa, na benchi la ufundi wenyewe ndo wataamua nani wamchezeshe kulingana na mahitaji ya mchezo husika.
Mpaka sasa hivi kiwango cha mwalimu Steven Barker kama viongozi mmeridhishwa nacho kwenye michezo miwili?
Ni jambo ambalo unaweza ukaliuliza mapema sana. Tumpe time kwa sababu hata sasa hivi hana kikosi kizima, almost wachezaji 8 au 9 wako nje ya kikosi. Tuna wachezaji ambao wako injury. Kwa hiyo huwezi kupima hilo jambo kwa sasa.
Timu ambazo umekutana nazo msimu huu, Mwembe Makumbi lakini Fufuni pia, kwa performance ambazo umeziona, wameleta challenge kubwa sana kwenye kikosi cha Simba.
Sasa timu yetu kama unavyoona kwamba hata hasa kipindi cha kwanza tulikuwa na wachezaji 4 tu ambao wanaunda kikosi cha kwanza, na wameingia kuongeza nguvu kipindi cha pili na tumepata ushindi. Kwa hiyo kitu kikubwa tumepata ushindi. Asanteni sana.